Nakushukuru sana Naibu Spika kwa kunipa fursa ili na mimi niwe miongoni mwa wachangiaji katika bajeti hii ya Wizara ya TAMISEMI ya mwaka huu 2025-2026, bajeti ambayo kimsingi ni bajeti nzuri sana ya kupigiwa mfano. Ni bajeti ambayo inagharimu pesa za Kitanzania zaidi ya trilioni 11. Nichukue nafasi hii kumpongeza sana Mheshimiwa Rais kwa kazi nzuri ambayo anaifanya. Kimsingi ametuheshimisha Watanzania ndani ya nchi na hata nje ya nchi na duniani kote. Anastahili pongezi na heshima kubwa sana. Vile vile naomba nichukue nafasi hii kumpongeza sana Waziri wa TAMISEMI pamoja na manaibu wake pamoja na wakurugenzi wote kwa namna ambavyo wamekuwa wakifanya kazi ambayo wanaifanya usiku na mchana, na kwamba TAMISEMI sasa imetulia, iko vizuri sana. Mheshimiwa Naibu Spika, naomba nichukue nafasi hii kumpongeza sana mkuu wangu wa mkoa wa Ruvuma Kanali Ahmed Abasi kwa kazi nzuri anayoifanya. Kimsingi mkuu wa mkoa huyu anafanya kazi nzuri sana, na ndiyo maana mnaona kwamba mkoa wetu wa Ruvuma sasa unaendelea kusonga mbele kimaendeleo. Tunamshukuru sana na Mungu aendelee kumpa maisha marefu, aendelee kuwatumikia wanaruvuma kadiri ambavyo anafanya. Nimpongeze pia rasi ambaye ni dada yetu Mary Makondo, wakuu wa wilaya wote, wilaya ya Nyasa, Mbinga, Songea vijijini na mjini, lakini Namtumbo na Tunduru, wote wanafanya kazi nzuri sana, kongole nyingi sana kwao. Wakurugenzi hali kadhalika. Lakini pia kipekee sana nichukue nafasi hii kumpongeza sana mkurugenzi wa TARURA, sio wa TARURA, anafanya kazi nzuri sana, hongera sana. Na ukiona kila mbunge anasimama hapa anakupongeza, maana yake unafanya kazi nzuri sana. Na tunaomba Mheshimiwa Naibu Spika, watu kama hao wazalendo wanaofanya kazi nzuri namna hii katika nchi yetu, wakati mwingine tuwafikirie kuwapa zawadi ili waweze kuwa na moyo zaidi wa kuitumikia nchi yetu. Mheshimiwa Naibu Spika, ukarabati. Mheshimiwa Naibu Spika, nilikuwa napenda sana leo nizungumzie swala la ukarabati hasa kwenye hospitali ya halmashauri ya wilaya ya Mbinga katika mkoa wangu wa Ruvuma. Hospitali hii inahitaji kuendelea kufanyiwa ukarabati. Hospitali hii uchakavu wake ulikuwa ni mkubwa sana. Kwa hiyo ninaomba Wizara ya TAMISEMI muendelee kupeleka pesa kwa ajili ya kufanya ukarabati wa hospitali hii ya Mbinga. Lakini hali kadhalika yako maboma ambayo yamejengwa na nguvu za wananchi lakini bado hayajakamilika. Vile vile tunahitaji maboma kwenye mazahanati yamejengwa lakini hayajaezekwa. Nitumie nafasi hii kukuomba sana Waziri wa TAMISEMI ili uweze kupeleka pesa katika zahanati ya Ukimo katika jimbo la Mbinga mjini, zahanati ya Rudisha, zahanati ya Lifakara na zahanati ya Malangali. Nikuombe sana zahanati hizi hali yake sio nzuri sana. Naomba kwa namna yote ile mtusaidie. Lakini vile vile nimpongeze sana mbunge wa jimbo la Mbinga mjini kwa namna ambavyo amekuwa akifanya kazi kwa mahiri mkubwa, amekuwa mfuatiliaji, haachi hata nafasi moja. Naamini kabisa manaibu waziri mnamuona kila siku ofisini kwenu. Hali kadhalika na mimi Winga Machachari ambaye nafanya kazi kwa mkoa wa Ruvuma wote, na mimi pia nimekuwa nikifuatilia kuhakikisha kwamba nguvu ya pamoja itatoa msukumo kwa TAMISEMI kutuletea pesa. Nichukue nafasi hii pia nizungumzie kituo cha afya Lilambo katika manispaa ya Songea. Mheshimiwa Naibu Spika, kituo cha afya cha Lilambo katika manispaa ya Songea hakina uzio, lakini bado kuna maboma ambayo yanatakiwa yakamilishwe. Niombe sana mazingira ya kituo hicho, ina maana kwamba Usalama wa kituo cha afya chenyewe bado ni mdogo. Inawezekana kabisa ikatokea hata wizi wa hapa na pale. Lakini vile vile kuhusiana na afya ya mtu, ugonjwa wa mtu ule ni siri, sio mgonjwa analetwa pale, kila mtaani pote wanajua leo fulani kapelekwa pale hospitali. Naomba nichukue nafasi hii kutoa msisitizo hali kadhalika katika kituo cha afya cha kata ya Ruvuma katika manispaa ya Songea, nacho pia kinahitaji majengo mawili ya wodi ya wanaume na watoto ambayo bado pesa haijapelekwa kwa ajili ya ujenzi huo. Niombe sana, hali kadhalika uzio unatakiwa katika hospitali hiyo. Vile vile naomba nichukue nafasi hii kuwasemea shule ya msingi Matalawe, nao pia wanahitaji uzio kwa ajili ya usalama wa watoto. Watoto wamekuwa wakitoka hovyo hovyo, hali kadhalika kwamba watoto wale wamekuwa wanapata matatizo, pikipiki zinapita hapo, kwa hiyo usalama wao ni mdogo. Kwa hiyo ninaomba sana serikali izingatie, kwa sababu Daktari Samia Suluhu Hassan amefanya kazi nzuri sana ya kuweka miundombinu mizuri kwenye elimu, miundombinu mizuri kwenye afya. Kwa hiyo ninaomba sana, pamoja na hiyo, sambamba na hiyo, maana yake uboreshaji wa miundombinu hiyo kwa maana ya kuweka uzio ili kuwe na usalama zaidi. Nichukue nafasi hii kuzungumzia pia nyumba za walimu. Kuna umuhimu sana wa kuweka nyumba za walimu. Walimu wengine wanatoka mbali na imekuwa ni kisingizio kwamba anatoka mbali, wakati mwingine wanachelewa kufika mashuleni kwa ajili ya kufanya majukumu yao. Kwa hiyo niombe sana serikali iendelee kufanya maboresho kwa kuweka nyumba za walimu katika mkoa mzima wa Ruvuma. Mheshimiwa Naibu Spika, sasa naomba nizungumzie miundombinu ya barabara. Mheshimiwa Naibu Spika, nichukue nafasi hii kushukuru sana serikali kwamba katika wilaya Namtumbo tuliweza kupata kilomita 1.8. Naishukuru sana serikali, kilomita 1.8 ni alami katikati ya mji. Kwa hiyo nichukue nafasi hii kuiomba serikali iendelee kutupatia rami zaidi, kwa sababu mji wetu wa Namtumbo ukipelekewa lami ina maana kwamba katikati ya mji patapendeza zaidi. Vile vile naomba nichukue nafasi hii hapo hapo Namtumbo kuzungumzia swala la stendi. Tunaomba tupatiwe pesa kwa ajili ya ujenzi wa stendi mpya ya kisasa, ili sasa na sisi Wanamtumbo tuwe wa kisasa. Nataka niwaambie wana Namtumbo wenzangu wawe watulivu wakati serikali inaendelea kuchakata mambo haya, na nataka niseme tu kwamba wana Namtumbo tuko vizuri na tutaendelea kuiunga mkono serikali, lakini pia tunaomba kwa mambo haya na vipaumbele hivi tulivyoweka mtusaidie ili tuweze kusonga mbele. Mheshimiwa Naibu Spika, naomba sasa nizungumzie barabara ya kilomita 10 ya kutoka Majengo mpaka Subira, barabara ya urefu wa kilomita 11 katika manispaa ya Songea. Barabara hii imeshaanza kujengwa kilomita 1 kutoka Majengo mpaka pale kata ya Ruvuma. Niombe sasa kuelekea kule Ruvuma juu na hata kuelekea Subira tuweze kupata pesa ili tuweze kujenga hii barabara kwa kiwango cha lami. Ni imani yangu kwamba kakaangu Sefu anasikia kilio changu. Nimekuwa nikimpigia simu mara kwa mara kumuomba barabara hii sasa ikajengwa kwa kiwango cha lami, kwa sababu barabara hii ni ya kimkakati, inaunganishwa na barabara ya Songea vijijini inayoenda Likuyufusi Mkenda, na hii barabara kwa kuwa imebeba vijiji vingi, vijiji ambavyo vinafanya kazi ya kufanya maendeleo hasa katika shughuli za kilimo. Naomba sana barabara hii iweze kujengwa kwa kiwango cha lami. Mheshimiwa Naibu Spika, Mbinga Mpepai. Mheshimiwa Naibu Spika, nizungumzie sasa barabara ya Mbinga Mpepai yenye urefu wa kilomita 42. Barabara hii imejengwa kwa kiwango cha changalawe, tunashukuru sana. Lakini kwa sababu ya umuhimu wa barabara hii na kazi kubwa inayofanyika na wananchi katika uzalishaji, na umeona Mheshimiwa Naibu Spika, nazungumzia sana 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 kuhusiana na swala la barabara kwa sababu mkoa wa Ruvuma ni mkoa wa uzalishaji. Mheshimiwa Naibu Spika, naomba pia nizungumzie
Mheshimiwa Kengere, Mheshimiwa Kengere ya pili hiyo.
Kipengele ya pili, lakini umependeza sana leo.
Achia kidogo. Mheshimiwa Naibu Spika, nakushukuru sana, naunga mkono hoja.
Mheshimiwa Ali Makoa, jiandae. Mheshimiwa Subira Mgalu, jiandae. Mwatatu Mbarak Hamis.